Nimpongeze Profesa Janabi. Profesa Janabi, uliko na kupongeza sana. Usitusahau kutuhimiza, kutuelezea visababishi vya magonjwa ili tusirundikane hospitali. Na mimi nasisitiza tuendelee kuwekeza katika afya ya jamii. Afya ya jamii itatusaidia kupunguza wagonjwa hospitalini. Mgonjwa mmoja anapokuwa hospitalini anakuwa na wategemezi wa kumhudumia, anakuwa na wategemezi wa kumpelekea chakula, kwenda kumuona. Muda ule mwingi wa watu kurundikana hospitali inapunguza nguvu kazi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo tukipunguza kuwa na wagonjwa wengi, watu muda mwingi watautumia kufanya kazi badala ya kuwa hospitalini tu. Kwa mfano, Muhimbili katika kitengo cha mifupa, walioko pale wamejazana ni wagonjwa wa ajali za bodaboda. Ajali za bodaboda zinazuilika. Kwa nini watumia bodaboda wasichukue tahadhari? Kwa nini wasivae helmet? Kwa nini wabebane mishikaki? Balance ya pikipiki inakosekana. Mtu ameweka mtoto mgongoni, amebeba mzigo, mama yeye mwenyewe, wakianguka ni watu wanne hapo wameumia. Serikali inabeba mzigo mzito. Hebu wizara zote ziingie katika vita ya kupunguza visababishi vya magonjwa ili wizara hii fedha ilizopewa iweze kutumika ipasavyo na pasiwe na manunguniko katika vituo vya afya. Madaktari hawatoshi. Kwa nini? Kwa sababu wagonjwa wanaongezeka. Lakini visababishi vikipungua, tukiwekeza zaidi katika kinga, Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri, madaktari watafika mahali hata wao watakuwa wanasikiliza bunge, watakuwa wanasoma magazeti, watakuwa wanachangia vitu vya maana. Lakini madaktari wako bize, wahudumu wako bize, kwa sababu kila dakika hawa wanaingia, hawa wanatoka, hawa wanaingia, hawa wanatoka. Ifike mahali watu wabaki wafanye kazi za uzalishaji mali, na hawa walioko hospitalini, kwa sababu hatuwezi kuzuia kabisa, waendelee kupata tiba vizuri. Tutakuwa tumeokoa pesa nyingi za serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala jingine katika vyuo vikuu, vyuo vyote, kama mwakilishi wa vyuo vyote kuanzia vya chini mpaka vyuo vikuu, hembu tuongeze udahiri wa wanafunzi watakaoenda kusomea masuala ya kinga, waongezeke ili hao wafanye kazi ya kurudi katika vijiji mpaka sehemu zozote kutoa elimu juu ya visababishi vya magonjwa mbalimbali. Public health, afya ya jamii, nayo ipate kipaumbele katika vyuo vyetu vyote vinavyotoa wauguzi na madaktari. Hawa watakaporudi kule watasaidia kuchagiza elimu ya afya ya kujikinga na maradhi. Hivyo basi, mimi niseme tu kwamba hivi visababishi vikidhibitiwa, na sio Wizara ya Afya tu, Wizara ya Mambo ya Ndani ikidhibiti, Wizara ya Maji ikidhibiti, Wizara ya Mifugo ikidhibiti, wizara zote, hata elimu ikidhibiti, na mwana waziri wangu wa elimu pale, vyote vikidhibiti, tutakuwa tumepunguza visababishi vya magonjwa. Wagonjwa wale ambao wanaumwa, kwa sababu kuumwa mtu huwezi kuchagua, nitaumwa tu, lakini tutapunguza msongamano wa wagonjwa na tutapunguza gharama ya matibabu, tutaipunguzia serikali mzigo wa fedha nyingi ambazo zinatumika isivyo lazima. Leo hii watu wengi hawajui, mtu akiumwa kitu fulani anakimbilia, oh, leo naumwa shingo, mheshimiwa nitumie hela, nataka nikapime CT scan, nataka nianze kemo. Hata hajui kemo ni nini, hata hajui hiyo shingo ni nini, kwa sababu hatujui visababishi vya magonjwa. Mtu anakuja kujua visababishi ameshachelewa. Kwa hiyo anaanza matibabu kwa gharama kubwa. Asubuhi watu wameongea kuhusu mambo ya figo ambayo yanazuilika.
Figo zinajulikana, Mheshimiwa Mwenyekiti, visababishi vyake ni nini? Kisukari inajulikana, lishe duni. Hebu tuwaelimishe watu kuhusu lishe. Hii imesemwa sana bungeni. Lishe ni moja ya visababishi ya magonjwa mengi. Watu wanafikiri kwa kula vizuri, kwa kula hivi basi hapo wamefika. Visinia. Mtu anafakamia tu kila aina ya msosi mwenye umri mkubwa kama mimi, kumbe anajiingiza katika matatizo ambayo tiba yake ni gharama kubwa. Na waombeni mawaziri, hebu tuzingatie swala la lishe ili watu wajue katika umri fulani wanatakiwa kula nini, katika umri fulani wanatakiwa wale nini. Pawe kabisa na vijarida vitakavyoonyesha mtu anakula nini. Kwa kumalizia, na kushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi, na wapa hongera sana mawaziri, chapeni kazi, tuko nyuma yenu. Mungu awabariki sana pamoja na waziri wengine. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana.